Kwa sababu Paula labda amepata mtoto, tukasema
Hapana. Aliwaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
ako bado hajajifungua.
Tumeona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula ana mimba?
Kwenye mitandao waliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulikuona umembeba mtoto mdogo ndo tukajua amepata.
Watu wakahusisha, yani kitendo cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
Bibi, kumbe mchanga. Eh.
Zile video alafu ni za zamani. Mdogo wangu wa mwisho alijifungua, yani ndo watu tu. Unajua sijui watu wa Instagram wanakuwaje. I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka, yani wakakitoa hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha, eh?
Kwa hiyo bado hajajifungua. Bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Ah.
Alikwambia ana mimba?
Kwa hiyo unajiita bibi, unajiita bibi.
Kwa Paula sio mjamzito.
Aliwaambia.
Si unajiita
Ulisema
Sasa tu
bibi.
ni bibi ajaye.
nikaamua nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi. Kwani kuna
Eh?
Ah,
tatizo gani? Eh?
Ndio kuvimba mashavu, miguu, Paula.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu? Umemwona wapi?
Eh, mpaka mikono jamani.
kwani
Umemwona wapi?
Anyway,
umemficha bwana?
Shemeji yetu yule.
kuweka sawa tu Kajala, tuende nao vizuri.
Mm.
Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko, hata ile kupunguza kujiposti kwenye baadhi ya maeneo, wakaconnect ya kwamba ni mjamzito, na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Mm. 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 Yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua, tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee?
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa.
Kweli.
Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, mtakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje?
Ndio.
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 Sasa
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali ambavyo ya kuja kuwa bibi ambaye
I'm okay. Yeah, mimi sina tatizo. Kwani mjukuu mimi ananiharibia nini?
kwa sababu wengine wanaitafsiri ya kwamba yani mpaka leo hii kwa yani umezeeka, umri ushaenda.
Mm. Sawa, it's fine. Haya ni wao wanavyoona, utawalazimisha waone vingine. Kama Paula yeye ameamua kuwa na mtoto, ni yeye, utamlazimisha? Au sio na mtoto, au mimi nisiwe na mjukuu?
Jambo jema.
Hapana.
Kulifanya liwe sawa, kwa sababu tafsiri ya Paula kuwa na mtoto, wengine watasema kwa nini anapata mtoto wewe labda nje ya ndoa na nini, kulifanya liwe sawa labda.
Mm. Wao wanajuaje kama nje ya ndoa?
Okay. Ina maana kwa lugha rahisi ameshaolewa tayari.
Wao wanajuaje? Sasa ndo wanakwambia ni unajua vitu vingine hivyo ni vya familia, vitu hamvijui.
Hajauliza swali.
Acheni tu mnavyoviona ndo mvione hivyo hivyo.
Swali la kwanza kabisa Kajala
Na baba wa mtoto ndo huyu huyu ambaye tunamuhisi au tunamuona kwamba
aliulizwa, swali la kwanza kabisa Kajala kuulizwa,
Nyie mnaonaje?
Marioo kama ndo anahusishwa
aliulizwa hivi
Eh.
kwa sababu ndio yupo kwenye uhusiano naye.
atampelekea Paula na mjukuu wake, akasema ndio.
Ndio iko hivyo ama haiko hivyo?
Muulize yuko tayari.
Kwani yeye Majani anasemaje?
Kuhusu nini?
Ah, kuhusiana na Omari labda
Kwa nini msimtafute mmuulize? Kwa nini wewe usimpigie simu Majani?
eh?
Kwa nini usimpigie simu?
Ah, tunamtafuta sometimes anasema yuko busy na nini.
Nikupe namba yake umpigie hapo.
Tumpige, hebu mpigie kupitia namba yake.
Ah, mpigie kwenye simu yako.
Okay, tuliona siku ya ilikuwa Valentine, tuliona Paula amekutana na babake na tunataka kujua ilikuwaje, labda kwa sababu hatukuona muda mrefu.
Yeah. Yeah. Mm.
Akakutana na babake akapewa zawadi na vitu kama hivyo.
Mm.
Yeah, ilikuwa
Yeah, ilikuwa sawa tu, tulikuwa tupo tumeenda kuwatembelea.
kwa sababu ilisikika mwanzo.
Lakini jamani tumekuja kuongelea Zanana hapa mimi I don't know.
Tumalizane nawe kabisa Kajala.
Kuhusu nini?
Haya maswali yetu ambayo yana
Tumekuja kuongelea Zanana.
Sanaa yote ile.
Yaani ndio iliyotuleta hapa, amewaita nyinyi wote jamani. Kweli tunaanza kuongelea mambo ya mimba.
No, sio mimba, sio mimba actually.
Mara ya majani.
Eh? Mambo ya majani.
Kidogo kwa sababu ndio mama yake huko hapo bwana.
Eh?
Sawa, unajua tumetamani kukuuliza Kajala, wewe sio mzungumzaji, ni mmoja wa waigizaji ambao wako cool sana, upendi kuongea ongea, upendi kujibu kila hoja.
Mm. Yeah.
So tukipata chance kama hii ndio maana tunakuuliza.
Eh.
Na moja ya kitu hata ungetamani utujibu, tulivyoona ile video ya Abigail alivyoongea kuhusu mtoto wako, wewe kama mzazi ulipokeaje, ulijisikiaje na ulikuwa na comment gani hasa kwa mtu kama yeye na wengine ambao wanaongea negative kuhusu mwanao, sababu ukiachilia mbali ule ni mwanao.
Okay. Kwa kweli kwa hilo no comment. I don't want to talk about it. Na nahisi mwenyewe Paula pia kutaka kuliongelea ndio maana amekaa kimya. Ila ikifika the right time ataongea.
Ikiwa inaendelea, kwa sababu nafikiri kuongea kwenu huenda ingekomesha au kuzuia kidogo yasiyo yanaendelea kuwa mwanao asiyo anaendelea kuwa attacked na mitandao, yaani kuonyesha kwamba hupendi hicho kitu, labda wengine kingewazuia.
Unajua vitu vingine, kila kitu ukiwa unakiongelea ongelea, yani mimi nahisi haileti maana. Unajua mwache mtu afikirie anachofikiria.